Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, mfuatiliaji wa Da20 TV, ndo kama mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi hakikisha umebonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Na kwa ambaye tayari upo nasi, basi tunaendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe. Yes, taarifa ambazo zipo katika meza ya habari muda huu ambazo zimetufikia, of course ni taarifa tunafahamu usiku huu wa kuamkia leo, I mean usiku huu ndo zile tuzo zinatolewa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, yani TFF, na baadhi ya wachezaji pamoja na makocha, viongozi mbalimbali, ndo siku yao ambayo wataenda kupewa tuzo. Yes. Sasa naomba nikudondoshee hapa listi ya watu ambao tayari wameshachukua tuzo mbalimbali, na listi hii nayo hapo of course naomba niende kukudondoshea. Kwanza, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amemkabidhi CEO Barbara Gonzalez mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 kama zawadi baada ya kushinda ligi kuu 2020 2021. Yes, pia naomba sasa nikupeleke moja kwa moja katika listi ya wachezaji bora pamoja na makocha bora, wafungaji bora, makipa bora kutoka hapa nyumbani Tanzania ambao wamechukua tuzo. Wa kwanza kabisa mfungaji bora ametoka kapteni mfungaji bora wa mwaka 2020-21 ni John Raphael Bocco. Nadhani ni mchezaji wa Simba Sport Club. Nadhani kiwango chake alikionyesha katika kiwango cha hali ya juu sana na kipelekea mpaka yeye kuchukua tuzo hiyo ya mchezaji bora. Yes, kocha bora wa msimu wa mwaka 2020-21 ni kocha wa mabingwa wa nchi Didier Gomes da Rosa kutoka timu ya Simba Sport Club. Kama unavyomuona hapo ameshika tuzo yake, huyo ni kocha wa Simba Sport Club. Na taarifa nyingine, golikipa bora kutokea msimu wa 2020-21 sio mwingine bali ni Aishi Manula kutoka kwa mabingwa wa nchi wa kihistoria na azungumzia Simba Sport Club. Mabibi na mabwana, beki bora wa msimu 2020-21 ni Mohamed Hussein kutoka Simba Sport Club. Yes, hiyo ni listi ambayo ya viongozi pamoja na wachezaji mbalimbali wamechukua tuzo hizo. Lakini pia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ameshinda tuzo ya kiungo bora wa msimu huo 2020-21. Tuzo yake imepokelewa na CEO Barbara Gonzalez kwa niaba ya Triple C Clatous Chota Chama. Yes, tuzo hiyo imechukuliwa na CEO wa Simba Barbara. Hizo ndo update ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari temu hii hapa. Tumeona Aishi Manula ameendelea kuwa golikipa namba 1 Tanzania kwa kuleta burudani na kulinda goli lake vizuri katika weledi wa hali ya juu, na tunaona ameendelea kuchukua tuzo tena. Huyo ni Aishi Manula. Yes, nini maoni yako? Je, ni shabiki, I mean mchezaji gani wa Simba ambaye, I mean wa Yanga naye tena kuchukua ushindi wa tuzo hiyo? Mimi naye tufahamu, endelea kukaa hapo hapo karibu na Da20 TV ili uendelee kuwa mwanafamilia pindi tu taarifa zinapotoka. Asante sana, bye bye.